What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Yes, and good people, we are currently in Vihiga, ile nyumba yetu ya Vihiga. We are still continuing working on this beautiful house. Our client gave us opportunity. Our client trusted us, and we are doing all we can to ensure that he gets the best. The house is here. It is an amazing 3-bedroom house. And as you can see, the roof has been done well. By the way, I'm doing this house today so that I can enlighten people out there. You know, we have a lot of people online. I always see someone saying, anapost nyumba kama hii imepakwa hadi rangi. Unasikia na anaonyesha even ka short tour pale TikTok. Unasikia anasema this house has costed a total of 800,000 Kenya shillings. Sometimes I always look at that and I say, you go to comment section, I understand people want to be given hope, but sometimes it's always good that we be genuine and tell people the facts zenye hawawezi run away from. So for example, looking at this house, the roof alone has costed our client a total of 800,000, and I will tell you why, and I will give you evidence so that you can also go and do research. And then come back and maybe leave your comment. Maybe someone asked me, Isaac, hiyo nyumba ilichukua mabati ngapi? Nyumba yetu ndio hiyo hapa. Mabati ziliongezwa tu kidogo, zile zilikuwa zimekosea. Hata mabati hazikukosea, they were ridges I think, ndio zilikosea kidogo, wakaendea kwa kampuni. But look at that house, very amazing. Someone asked me last time that how many Ironsheets were used. I want to give you that breakdown so that also as I say 800, people get to understand hiyo 800 inakuja aje. Mimi sitaki niwaambie tu kitu na niwaache kama mumehang. Sawa sawa. So the house is amazing. We have done a good job. We have done even plastering, and I can tell you up to this point, if our client was to account for everything, imeingia mita tatu, 3 million Kenya shillings, and you will be getting to understand why it is that price. Sawa sawa. Maybe to answer that question where someone asked, kufikia hapo nyumba yetu imechukua mabati kiasi gani? Now I will start two pieces za 4.5, 4.5 meter length. Those are total of 9 meters. Costed our client 7,093, and then two pieces 4.2. That is a total of 8.4 meters. Costed our client 6,620. Na mnajua nasoma nini ya kutoka MRM, si ati mimi nina hii ni ya kutoka MRM, so si ati mimi ninataja vitu haziko. This is from MRM direct. Sawa sawa, so msikize tu hivyo. Haya, we go and then 4 pieces 3.9. This house, its Ironsheets were customized, so ndio sababu mnaona nasoma hivyo, but just to ease things, because I can see tuko na ile yenye imekuja 3.33 meters, kuna ya 2.7. I think what we can do just to ensure that watu wanapata good information, I think we need to calculate the total number of meters and then we divide it by 3. Maybe from that itakuwa inatusaidia so that watu wajue ni meters ngapi zimetumika kwa hii, how many zingekuwa za 3 meters iko ngapi. I know it's a long process, but I think I need to do that so that wanakuja unishikie simu hapa. Nataka na sina hiyo simu ingine. Nichukulie simu kwa gari. I think we'll be going on to that process. Nichukulie tu hapo gari hiyo simu ingine. So let me give you a tour. I show you the house that we have been doing so that from there hata nikiwapatia ni mabati ngapi imetumika, mnakuwa mnajua they were customized. So tulikuwa na hii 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 hii, but nikawambia total meters, you just divide by 3 na unajua zilikuwa mabati ngapi kama ni za 3 meters. Sawa sawa. This is the house. Our windows, we did the windows, we did plastering. Look at those windows. Look at the key. The one thing that I like about this client is that unajua kuna client at least ukimwambia kitu anapata kusikia. Kuna wengine unaweza mueleza kitu na client anasikia ni kama Isaac anafanya hivi, maybe ndio ikuwe shortcut. Wachaniletea simu hapa.
Haya, unaona hii, why am I saying so? You look at this. Initially our client thought that maybe tumwekee molding hapa kwa kona, but nikamwambia unaona hii kona ni ndogo, ukiweka molding itamaliza ifike kwa hii ya dirisha na tutakuwa tumepoteza urembo wa key. Juu ni client mzuri ama anaelewa, pia yeye mwenyewe anakaa chini anaona, na by the way, angalia hizi kona kama hii sasa umeweka molding, utakuwa umemaliza haka ka urembo kenye kanatokea hapa hapo, umemaliza entire house iko hivyo. So unamwambia hapana, according to me I think inafaa tuache hivi so that the beauty of that key can still stand out anytime. Na client akiwa mzuri, mnasikizana. Na for our client here, I want to say thank you, because it is not also easy to at least listen to someone who is at least trying to give you reasons why this is good and this is not good, na pia umsikize. Unajua wengine ukisema hivyo, kuna wale wenye huwa wanaamini huyu sasa anatafuta shortcut. Hiyo ni shortcut anatafuta ili asifanye hizo molding. Sawa sawa, but that is not the case. We advise just to give you what is good for you. Sawa sawa. Haya, and then we go huku sasa, huku ndio nyuma tumefanya plastering. This house foundation was hectic, and that is why I may go back to my topic yenye mtu alikuwa anasema nyumba ingine inatoshana kama hii. Mtu anasema amejengea 800,000 kufikia mahali iko. Kwani foundation hakufanya? Na mabati alinunua aje? Because the total cost of this Ironsheets is 360,000 Kenya shillings. Mabati peke yake. Ukinunua mbao, ununue nini, zinakuja huko 600. Ongeza leba ya kufanya hiyo roof, inaingia 800,000. Hata kama itafika kamili, but it's almost there. Sawa sawa. So it's also high time that maybe people start learning. I always tell people that if you want to build cheap, we have ways, we have things that we exclude from construction na inakuwa favorable. Sawa sawa. Lakini huwezi taka kukua na nini na nyumba kubwa na cost ni kidogo. You need to understand that the cost of any house depends on a number of factors, one being the size. I want to go inside, I give you a tour of the house. Na niwapatie sasa hizo mabati ni ngapi total. Sawa sawa. We come here, this is our open veranda. It's here. Very amazing. Hapa naambia client naye tuumbwa kukinyesha na uweka hapa tiles za white. Unapata hapa umbwa zimelala hapa, zimechafua, lazima ujipange. Sawa sawa, that's at night. We have our sitting room here, curing naona inaendelea vizuri. This is our sitting room. Look at that sitting room. Very amazing. I understand we have people who like foyer, which is a very nice thing. Ni venye naka nakuanga na cost kwa sababu kakikuja, unajua kama hii tungekuwa tunaiweka, tungekuwa tumejengea ukuta hapa, alafu ndio uingie sitting room. It is something that is possible, but people always sit down, or we always sit down with clients and we inform them the impact that it comes with. Yes, it is something that even me, I will admire to do. But now a bigger question comes in. Space yako inakuwa haje? Spacing. Sasa umeweka hapo nini? Sitting room inabaki haitoshei kiti. Sasa watu wao wanaangalia hivyo. So the reason why most of the houses that we do hazinanga hiyo nini, it is because of cost. You need to understand that any space you add on your house, it increases the cost. Kama mabati ingekuwa, let's say hii nyumba tunaenda kupeana ni mabati ngapi total very soon. Na wacha tu nimalize ndio nipige. But kama mabati tuseme ni 100, ukiongeza ka kitu, unajua wewe unaangalia tu kuongeza hapa chini, but uangalie coverage ya mabati huko juu, utakuwa unaongeza mabati ingine tatu. Hiyo ndio cost inaongezeka. Sawa sawa. But sisemi ni mbaya, it is one thing that we all admire. Even me in my next house, I really include it. It's always amazing. It ushers someone in. But for us, tumeachia veranda ifanye kazi ya foyer, where when you come in, veranda yako you are ushered, unaacha viatu huko, unaingia kwa nyumba. Sawa sawa. So that is our sitting room, very nice. And then on this side we have our dining room.
Our client invested on windows. As you can see, the house is full of windows, which is a very nice thing. Currently, we are doing blundering. Ukiangalia huku juu, tunaendelea kufanya mambo yetu ya blundering just to ensure that this house is in order. Blundering pia lazima ifanywe vizuri, and that's why my team is here. Na ukiangalia hizo mbao venye zimejipanga, as much as we are going to do gypsum, we must do this well because we know what it means at the end of the day. Hizi blundering zina maana gani kwa ujenzi wowote? Sawa sawa. Mtu wa stima akikuja anatembea huko bila wasiwasi, mtu wa nini hivyo. And then we have our kitchen here. This is our kitchen. Serving top is here, of course. Let me go in, niwaonyeshe tu. So this is our kitchen, slightly small, but a good size also. This is ushago. You can do an outside kitchen. One thing or one fact that people live denying is that when you are building in rural areas, most of the cooking always happen in outside kitchen. Serious cooking zinafanyika nje. Hii cooking ya jokes ndio inafanyika kwa nyumba. Tunataka sijui kupika chai ama kupika ugali ya watu wawili, unapikia hapa. So nini ya kupika ya jokes inafanyika kwa hii kitchen, but outside lazima uweke outside kitchen. Si lazima, but ni nature. Wewe fikiria na kudanganya, ngoja tu, you will agree with me that kupika githeri huwezi pikia hapa ndani, utapikia nje. Sawa sawa. So the kitchen is also a good size, as you can see. And then you come here, we have our rear porch iko hapa, tumemwekea hapa staircase za kushuka. Very amazing. You look at this. This house is outstanding. The sacrifice our client has put in, it's on another level. Unaona madirisha, milango, tumeweka hizo moldings. Na wewe jaribu ndio utajua hii kitu si mchezo. Sawa sawa. We have a corridor here, but we have a pantry here again. It's here serving our kitchen. So storage ya vitu inakuwa hapo. So as much as tutaweka hapa cabinets, tutengeneza hapa vizuri, but also we have a storage here or a pantry here which will be helping our client with storage. Sawa sawa. Let me go back to the sitting room so that you get to see some of these little things, the planning that is. Come. We have a corridor here, of course. Hii corridor tuko hapa na common washroom. Ndio hiyo hapo, mzuri sana. And then we come here, tuko hapa na bed. This is first bedroom. First bedroom is here. A good size, of course, when you look at it. See, size iko tamu. Dirisha tumeweka tamu. Hapa kila kitu iko sawa. And shockingly, it's en suite. Someone will say, na hiyo nyumba kubwa, kwani mliweka nini? But you can see it's en suite. I always tell people that this come with a cost. Ukiweka kila room en suite, it comes with a cost. Uko na common washroom, uko na hii nyumba, ndugu zangu, niwaambie hata si hiyo 3 million, nitauliza client next time niwaambie. Mimi niko sure hata ukicheza kamelilia 3.4 saa ama 3.5. Second bedroom is here again, it's en suite. Ndio hiyo hapo. Very nice planning, as you can see, with a nice window there, of course. And then we come on this other side. Tunakuja huku. This is master. Sasa wanaendelea kuweka hapa, blundering inaendelea kufanyika hapa. Unaona venye tunafanya kuhakikisha kila kitu iko in order. For me, I will always say that when we get opportunity, we have to do it right. We have to try our level best to ensure that it is done right. So that is blundering going on here. After blundering, wiring itakuwa inafanyika. After wiring, gypsum ingie, but gypsum na wiring zinaweza endana. And then from that, tuweke tiles. Tukishamaliza tiles, gypsum, maybe let me explain this. Ceiling needs to come kwa sababu unaona hizi vitu uweza anza kusimamisha hizi mangazi kwa tiles. Sasa tunasimamisha tu hapa ndani hivi saa hii. Tukishamaliza sasa tunafanya nini? Tunakuja tu, ukishamaliza mambo ya ceiling unakuja unafanya tiles and then other finishing comes. Our master is en suite, very big, very nice, a very nice house. To me, this is one of the best houses that we are doing this time, and we thank our client for giving us this opportunity. We thank him for trusting us. It is not easy Mambo imejaa sawa sawa. Maybe let me call Evans. Kuja kuja unishikie kidogo. Nataka sasa nipatie watu total number of iron sheets that were used on this house so that mtu asiseme na hujatujibu ile swali ya nini. Na nataka tu nishikie hivyo, ni calculate hapa ni where are you? Nasa tulikuwa tunaambiwa haya, wacha nianze. So this is 9 meters plus 8.4 plus 15.6 plus 32.4 plus 33 plus 45 plus 67.5 plus 69.6 plus 12.6 plus 9 plus 3 plus 24 plus 98 plus 42. That's a total of the number of iron sheets in meters that were used here. It's a total of oh, sorry, sorry, sorry. Wacha nitoe hizi za mwisho, hizi ni valleys. Hizi ni valleys. Hizo ni valleys. Mabati imeishia hapa juu, mabati imeishia kwa 24. So 329 meters, that is what was used here on our roof. Maybe just to help someone out there, that 329 is translated to, you divide it by 3, kwa sababu tunataka kujua ni mabati ngapi. A total of 109. Oh, but we'll say 110, kwa sababu ya zile nini. So mabati yenye imetumika kwa hii nyumba na total of 110 iron sheets. That is our roof. 110 iron sheets. It costed our client a total of, plus valleys and ridges of course, it costed our client, and I can give you that so that watu waanze kuishi kwa reality. And I will tell you one thing. Unaona hii ni 360, 328, 360, 328. That is the total cost ya hii mabati kununua. Lakini unaongeza, nimewambia zilikosea ridges kama mbili tatu, but we are talking about 360,000. Now just imagine, good people, that you have used a total of 360,000 kununua mabati, ndio 360,000 kununua mabati. Ukiongeza mbao, mbao 3000 feet, 3000, 3000 feet 4 2, 3000 feet 2 2, and then 1800 2 by 2. Utagundua that at the end of the day you are so let me just help you. Ndio hizo hapa calculations. Unaona plus mabati inakuja 775,000 Kenya shillings ndio inakuja hapo. Muione vizuri. Sasa ikikuja hivyo, that is the total cost of doing this house when it comes to roofing. Umenunua mabati, umefanya nini, umeweka labor, umeweka nini ingine. And for your information, I know you have seen their labor mmeiona. Maybe let me tell someone kidogo tu. If I was to charge my client 30%, this could have been the case because total ya material inakuja 655,000, si ndio? Alafu nimewambia kuna ridges zenye hatujaweka hapa. Alafu kuna hizo fascia board pia sijaweka hapa kwa hizi material, but frames tu na mabati peke yake, mnaona 30% kitu ingekuwa inaleta, but we didn't charge that. We don't do that. We sit with you down, tunaongea, tunaelewana, mambo yako inakuwa sawa. Ni vitu madirisha ndio inakuanga hiyo mambo ya 30%, lakini hizi vitu zingine huwa tunaongea. We are also human beings, tunaelewa hizi vitu Na lazima tujaribu, kwa sababu ukijaribu roofing cost and labor, watu unasema 30%, nikianza kuongeza fascia board, unajua kwa hiyo 655 sijaweka fascia board, na fascia board I'm sure it costed, hapa tumetumia ya 10-1. 10-1 ni kama 100, piga hesabu na 300 utapata 30K, unaongeza kwa 655. 30 plus 655, maybe ni wapigie, but let me 655, wacha tu nikuwe nini, we needed 300, 300 hizo fascia board na moja, let's say client amenunua na 80, hiyo ni 24,000 plus 655,000 inakuja 679,000 Kenya shillings. So ukiwa wewe ni wa kujifanya mafundo na charging 20%, hii ndio pesa unalipa. But for our case we charged simple, it was simple. Tunaficha nini na tulilipo? Na karibu niweke milioni 2, inakuja total of 800,000 Kenya shillings total cost ya hii roof. Sawa sawa. So you can see that if someone comes and tell you, anakuonyesha nyumba kama hii na anakuambia hii nyumba kujenga kufikia hapo imechukua 800,000, muulize kwani mabati ulinunua pesa ngapi? Na hizo mabati zililala kwa mbao ama hazikulala kwa mbao? Sawa sawa. Ukishamaliza uliza hiyo swali, uliza na madirisha kwani ulipewa bure? Na uliza mawe ni ngapi? For example, this house, a total of 3000 machine cut stones zenye zilitumika hapa, and you have seen the partitions that are inside. Sometimes when we say hizo ni mingi zinaongeza cost, unaona pale ndani tulinunua mawe ya 3200, I'm sure of that, zenye zilijenga hii nyumba kufikia hapa. And then foundation stones, it was on a slope, so ilikula sana. Backfilling peke yake we said it costed our client a total of 300,000. Then you can see when I do this video, I'm not discouraging anyone. I can tell you that we have houses za 3 bedroom zenye zinaweza cost 800 kufika wall plate na 1.5 umeweka hadi mabati na nini. All you need to know is what do you want, what can you do, what do you want, and also what is your budget? Because if you know what you want and you know your budget, then it is easy for you to balance na uone mwisho wa siku kazi yako inafanyika aje. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. We are here, we have got opportunity to do what we always do. We will not let our client down. Nataka tu hawa wa blundering wamalize, wiring akuja afanye, akishamaliza tuingie hapo na mambo ya tiling. A big question that people always ask me again that maybe I should answer is, watu huwa wanauliza, Isaac, between skimming na tiling nini inafaa ikuja ya kwanza? Mimi nitakwambia inafaa tiling ikuja ya kwanza, ndio ukifanya skimming unaifanya once and for all. Sawa sawa. But we have situations where, like my case, I was still on this process na mzae akapass. Sasa unaona hiyo time mimi I just had to do skimming bila kuweka tiles because tiles hazingewezekana hiyo saa. So we have cases where unaweza fanya skimming na urudi ufanye tiling baadaye, but you need to know that ukifanya skimming ndio uweke tiles, it means that when ukiweka tiles, ile simiti ikijiguzaguza kwa hiyo ukuta tena utarudia skimming, na hata kama si extensive, but we'll have to redo like another coat, na hiyo kuredo ni pesa kidogo. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, just remind yourself that it is always possible. It is you to trust yourself and trust God na kumuuliza direction. Kufikia hapo asanteni sana. Mungu awabariki.